Na mtazamaji, tuko na legend pia wa mpira hapa ambaye amewahi kuwa goalkeeper, amedaka na Peter Manyika pia. Atatufahamisha pia namna ambavyo yeye anamfahamu, lakini pia namna ambavyo ameweza kupokea taarifa hizi za kuondokewa na legend wetu katika mpira. Kwanza pole kabisa na msiba.
Ya, okay, asante nashukuru. Huu ni msiba wote kwa wanamichezo, msiba wetu wote. Na katika kumfahamu Manyika, nilimfahamu toka kwa mwaka 93, 94, kitu kama hivyo.
Ungetukumbusha majina kidogo, majina yako.
Mimi naitwa Dominic James Nyagaluka, ndio jina langu sahihi.
Zamani kulikuwa kuna zile nickname AKA za umaarufu. Ulikuwa unafahamika kwa majina yako tu real ama ulikuwa
Domi tu, nilikuwa nafahamika kwa jina, nusu jina Domi, sio full Dominic.
Na utukumbushe kidogo sasa timu ulizozihudumia ukiwa Nyanda la Boli.
Mimi bwana, kwa kusema la ukweli, mimi nimeajiliwa Mtibwa na kwa bahati nzuri Mungu anilinda sana, sikuhamahama, japo nilitembea kwenye kipindi cha malikizo likizo.
Ndio.
Kwenye likizo nilishacheza cheza mechi Kigoma Rangers, lakini nilikwenda kama likizo kwa ndugu yangu, na baada ya likizo narudi Mtibwa kazini.
Ndio.
Mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya Mtibwa kwa muda mrefu na hatimaye mwaka 2010 nimestaafu. Lakini na hasa fani yangu ilikuwa machinist fit and turner, uchongaji wa vipuli, na ndio kazi niliozeeka nayo hiyo. Lakini ilipofika mwaka 93, kitu kama 93 hivi, nilitumwa na uongozi wa kampuni kwenda kufanya uhamisho wa Manyika. Wakati huo Manyika alikuwa anachezea Liti, timu moja ilikuwa Singida huko.
Singida Elite.
Na kwa bahati nilipokuwa nimeenda nikafanikiwa kufanya uhamisho wote wa Manyika. Kipindi hicho nilikuwa mchezaji wa timu ya Mtibwa kama goalkeeper kwa muda mrefu kidogo. Na Manyika tulivyokuwa tumefanya uhamisho wa Manyika ni kuongeza nguvu kwenye position ya golini. Nikafanikiwa, karudi naye Mtibwa, Manyika akajiunga rasmi na hatimaye Manyika akawa amechukua nafasi kubwa ya golini. Mimi nikawa kama mwalimu msaidizi wa magolikipa. Hivyo kidogo kidogo tukawa tumeenda hivyo, na kipindi hicho sio TFF, ilikuwa FAT kwa miaka hiyo.
Fat.
Na wale wamekuja kipindi ambacho timu yetu tumetoka huku chini, wale wamekuja kutusaidia kwenye daraja la kwanza. Katika hatua ya daraja la kwanza ndo wakina Uchola, wachezaji wengi wamepita pale, wakina Monja Licheki, nini. Manyika yuko hapo, wakina Masamaki, wengi wamepita. Lakini hatimaye tukapata bahati kama kampuni kuchukua ubingwa wa nchi. Kitu kama 98 hivi nadhani, kitu kama hivi. Na tumechukua mara mbili.
99 na 2000.
Ya, 99 na 2000.
Yes.
Basi tukawa tuko hivyo tunaendelea kucheza cheza mpira, kucheza cheza mpira. Baada ya hapo tukawa tumeingia kwenye ushindani baada kwenye mashindano ya Afrika nafikiri. Sisi tulipangiwa kucheza na Cotton, timu moja kutoka Nigeria. Hiyo ndio ilitutoa kwenye mashindano. Tukarudi, tukakaa kaa, tukaendelea kucheza cheza mechi hizo, mipira tunaendelea nayo. Imefika mahali Manyika akaamua kuacha kazi, akaenda Sigara. Pale alikaa kwa muda mfupi kidogo.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hii ilikuwa kwenye sijui 2000 na ngapi hiyo, na tatu sijui na nne, kitu kama hivyo.
Sawa.
Alipotoka pale Sigara akakaa kwa muda mfupi, akatoka akaenda Yanga baada ya Sigara kushuka, maana Sigara ilishuka ile, akaenda Yanga. Yanga pale aling'ara, alikutana na wataalamu wengi katika elimu ya ufundi. Aling'ara, alihudumia sana Yanga na hatimaye akaamua kustaafu kucheza mpira kama golini, lakini akawa kocha magolikipa tena pale,
Ndio.
akafanya fanya nao kazi sana. Baadaye Manyika akaachana na Yanga, Akawa kocha magokipa, nahisi alivyotoka pale akaenda Kagera Sugar. Akatoka Kagera Sugar akaenda Dodoma Jiji. Kutoka Dodoma Jiji akaenda Namungo.
Ndio.
Kwenye hiki kipindi cha AFCON hiki kilichopita cha michezo, kwa hiyo michezo ilistop, yeye ndipo alipokuwa amerudi hapa, lakini kiafya akajisikia hayuko vizuri, ndio kaenda kufanya checking Muhimbili, wakagundua matatizo ya mwili ambayo yuko kwenye ini. Sasa sijajua hapa ilichukua muda gani, unaona, lakini nimestukia tu nimepata habari jana. Jana tumepata habari kwamba Manyika ametuaga dunia. Mbona ghafla? Lakini ndio hivyo, tumetoka Morogoro Mtibwa kuja.
Kifo cha Manyika, wewe mwanzo unapata taarifa, kuna mtu alikupigia simu kukwambia, uliona kwenye mitandao ya simu ama uliambiwa na mtu?
Mimi nilipigiwa simu, niliambiwa na mtu. Huyo mtu alipata habari kutoka huku. Kwa hiyo na huyo naye baada ya kuona katika watu maluwata ni hapa, enzi hizo, enzi za Mtibwa, Mtibwa kweli kweli, Domi alikuwa mmoja wapo.
Ndio.
Kwa hiyo sijui kama Domi ana habari, ngoja nimtafute kwanza. Alivyonitafuta ndio kwanza yeye ndo ananiambia. Bwana mmoja anaitwa Paulo Mkondo. Nilistushwa sana na hiyo habari kwa sababu kuugua kwake nilikuwa sifahamu. Nilikuwa sifahamu. Ukweli Manyika nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu, kama vile mtu nimemwachia ziwa. Kwanza Manyika ni mtu mwenye busara, alikuwa mtu mwenye busara, mwenye hekima, msikivu, anapokea ushauri na mshauri mzuri. Kwa hiyo hivyo tulikuwa together kwa muda mrefu sana kwa kweli.
Sawa. Tumejifunza na kusikia kadhaa yanayo.